Yes yo bwana, kitu ambacho kipo hewani sasa hivi katika timu nzima ya Konde Gang ni swala la show ambayo inakuja mbele ya mwezi huu. Nazungumzia mwezi huu wa tano, siku ya tarehe 29 mwezi wa tano katika mwaka 2022. Bwana, tunafahamu kwamba show hizi za Afro East Carnival season 2 ziko on air katika upande mzima wa Konde Gang, na tunafahamu kwamba wamedhaminiwa na timu kubwa kabisa ya Siki. Bwana Siki ndio wadhamini wakubwa kabisa wa show hizi hapa za mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Afro East Carnival Season 2. Tukumbuke wazi kabisa kwamba season 1 imeweza kuisha kwa salama kabisa na ameweza kuingiza pesa nyingi sana mtu mzima Konde Boy katika upande mzima wa show hiyo hapo ya Afro East Carnival Season 1. Lakini kwa upande mzima wa Afrika wa Afro East Carnival Season 2 inafanya vizuri kweli kweli. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana alikuwa katika nchi ya Kenya wiki mbili nyuma, lakini sasa hivi yuko katika nchi hii nzima ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kukiwasha siku ya 29 mwezi wa tano katika mwaka 2022. Sasa bwana, watu wametaka kuona nini ambacho mtu mzima Konde Boy amekiandaa kwa ajili ya show kubwa kabisa ambayo itafanyika katika uwanja ule wa Shamba la Bibi ama uwanja wa Uhuru. Tukumbuke wazi kabisa kwamba huu ni uwanja wa mpira na ndio uwanja wa kwanza kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam katika uwanja wa mipira, lakini pia vile vile ni uwanja ambao ni mkubwa na unaingiza watu wengi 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 mno. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy bwana ameamua kufanya show yake hii hapa ya Afro East Carnival Season 2 katika jiji hili la Dar es Salaam kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam na kwa ajili ya watu wote wa Tanzania. Tukumbuke wazi kabisa kwamba kitovu cha Tanzania ni jiji hili la Dar es Salaam. Ndio maana mtu mzima Konde Boy alifanya show ya kwanza season 1 katika viwanja vile vya Tabata Shule, lakini season 2 anakuja kufanya show kubwa katika uwanja mkubwa ili mradi watu waweze kuingia kwa wingi na pia vile vile watu waweze kukaa kwa kujinafasi kabisa katika uwanja wa Uhuru ama Shamba la Bibi. Bwana, hiyo picha ambayo unaweza kuona hapo mbele yako ni picha ambayo mtu mzima Konde Boy ameshare na sisi katika peji tofauti tofauti za Instagram, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba yuko nyumbani kwake Salasala, nazungumzia Konde Village, akiwa pamoja na madensa wake na akiwa na watu ambao watahusika moja kwa moja katika show hiyo hapo ya Afro East Carnival Season 2 katika siku ya 29 mwezi wa tano katika uwanja wa Uhuru ama Shamba la Bibi kama watu wengine jinsi wanavyoita. Ni kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amefunguka na kusema kwamba show hii inabidi ijiandae vizuri, kwa sababu hii ni show ambayo itachukua wasanii wengi wa Afrika Mashariki na wasanii wengi wa Afrika, yaani bara zima la Afrika kutakuwa na wasanii wengi mno katika show hii hapa ya Afro East Carnival Season 2 siku ile tarehe 29 mwezi wa tano katika viwanja vile vya Uhuru ama Shamba la Bibi. Na ndio maana mtu mzima Konde Boy ameshare picha hiyo hapo na video tofauti tofauti mbele, nitakuwekea hapo mbele uweze kuziona jinsi ambavyo watafanya mazoezi akiwa na madansa wake na akiwa na watu ambao watahusika katika show hiyo siku ya tarehe 29 mwezi huu wa tano. Bwana, hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anajipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba show yake inaenda vizuri, na ndio maana maandalizi yameanza usiku wa jana, yani siku wa jana mpaka siku za 28 mwezi huu wa tisa, mwezi huu wa tano kutakuwa na zile wanaziita nini hizi, niseme kwa Kiswahili vizuri, wanaziita zile mazoezi ya awali kwa ajili ya kuelekea katika show kubwa ya Afro East Carnival Season 2 katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, ukiangalia picha hiyo nimekuwekea hapo mbele, ni mtu mzima Harmonize amevaa kaoshi nyeusi na pia vile vile amevaa suruali nyeusi na laba nyeusi. Nyuma yake wakiwa na madansa wengi lukuki, wakionyesha wazi kabisa kwamba wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuelekea katika show kubwa kweli kweli ya Afro East Carnival Season 2. Ni kwamba Harmonize bwana ametambulisha mgeni rasmi kwamba atakuwa ni nani katika siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa tano, na mgeni huo rasmi atakuwa ni mwanamuziki mkubwa barani Afrika. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa kujadili ni nani atakuwa ni mgeni rasmi kati ya wasanii hao wakubwa wa hapa Afrika. Tukumbuke wazi kabisa kwamba wasanii wakubwa wa hapa Afrika wanatokea upande mzima ule wa Nigeria. Nazungumzia Davido, Wizkid na Burna Boy. Bwana, hawa ni wasanii wakubwa watatu wa nchi ya Nigeria, na pia vile hawa ni wasanii wakubwa watatu ambao wanawakilisha vizuri nchi hizi za Afrika ama bara hili la Afrika katika level zile za kimataifa kuhusu swala hili la muziki barani Afrika. Hivyo basi ndio maana mtu mzima Konde Boy ameweka wazi na kusema kwamba atakuja na msanii mkubwa akiwa kama mgeni rasmi katika show yake hiyo ya Afro East Carnival Season 2 siku ya tarehe 29 mwezi wa 5 katika maeneo yale ya Uhuru Stadium. Sasa watu wamekuwa wakijadili kwamba ni nani kati ya wa Davido, Wizkid na mtu mzima Burna Boy, lakini jibu ni kwamba liko wazi kabisa, yani unajua kabisa ni nani ambaye atakuwa akidondoka siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 5 katika mwaka 2022 katika viwanja vile vya Uhuru Stadium ama shamba la bibi. Ni kwamba katika wasanii hao wakubwa watatu, yani Davido, Wizkid na Burna Boy, utagundua ni nani ambaye yupo karibu sana na mtu mzima Konde Boy. Utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Burna Boy ndio yuko karibu sana sana na Harmonize na ndio yuko karibu sana na timu nzima ile ya Konde Gang. Hivyo basi jibu rahisi kabisa ni kwamba Burna Boy bwana ndiye msanii atakuwa mgeni rasmi katika show hiyo ya Afro East Carnival siku ya tarehe 29 mwezi wa 5 katika viwanja vile vya Uhuru Stadium ama shamba la bibi. Bwana, hii sio ya kukosa. Hakikisha don't miss hii show kubwa kweli kweli ya mtu mzima Harmonize siku hiyo ya tarehe 29 mwezi huu wa 5, kwa sababu live itakuwa pale, itakuwa live band, lakini na pia vile vile kutakuwa na msanii mkubwa kweli kweli ambaye ni Burna Boy. Bwana Burna Boy nadhani unafahamu balaa lake, na balaa la Burna Boy ni zito kweli kweli, ukizungumzia mwanamuziki ambaye ameondoka na cloud kubwa ama anaondoka na cloud kubwa katika show tofauti tofauti, basi moja kwa moja utamtaja mtu mzima Burna Boy kwa sababu ndiye mwanamuziki ambaye anaogopeka sasa hivi Afrika, katika bara hili zima la Afrika. Hivyo basi Burna Boy bwana akishuka Bongo, sidhani kama watu watakuwaje siku hiyo. Ndio maana mtu mzima Konde Boy na timu yake nzima ya Konde Gang wamechagua uwanja wa Uhuru kwa sababu unajua kabisa balaa la Burna Boy ni balaa kubwa na watu watakuwa ni wengi mno katika siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 5 katika viwanja vile vya Uhuru. Ndio maana mtu mzima Konde Boy na uongozi wake wa timu nzima ile ya Konde Gang wamechagua kwamba uwanja uwe Uhuru ili mradi kuwajaza watu wengi kwa sababu Burna Boy anapofika basi atakuwa na watu wengi na watu wengi watataka kumuona Burna Boy na show hiyo iweze kuwa kali kali mno. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anajaribu kupush game la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi, na pia vile vile kufanya muziki wa Bongo Flava uheshimike barani Afrika na uzidi kufika mbali zaidi na zaidi na zaidi. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kuhusu swala hili, tuambie unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.